Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimni ma jahiltu wa dhakkirni ma nasitu birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd, Mheshimiwa mgeni rasmi, Sheikh Mkuu na Mufti wa Tanzania, kiongozi wetu, mzazi wetu Dr. Abubakar ibn Zubair ibn Ali, Mheshimiwa Sheikh Isa Uthman, mjumbe wa Baraza la Ulama, Mheshimiwa Nuhu Mruma, Katibu Mkuu, Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa Sheikh Walid Al-Hadi Umar, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Ilala, meza kuu, mabwana na mabibi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mada niliyotakiwa kuiwasilisha mbele yenu inasema Ramadhani na ibada. Ndugu yangu Muislamu, na napenda niwafahamishe ya kuwa wito wa kwanza kabisa ndani ya Qur'ani tukufu, Qur'ani mbalimbali, takriban aya 90 zimekuja ndani ya Qur'ani zikiwaita waumini.
Ahmad El Ahdal
Walidhalika al-Imam Abu Bakar ibn Jabir al-Jazairi ametunga kitabu akakiita Nidaatu Rahman li ahli al-iman. Humo ndani amekusanya ya ayyuhalladhina amanu takriban 90 au 92. Lakini cha kushangaza, wito wa kwanza kabisa wa Allah ndani ya Qur'ani tukufu ni wito juu ya ibada. Sote tunafahamu ya kuwa Qur'ani ina sura 114, juzuu 30, aya 6626. Qur'ani nzima ukiipekua vizuri kuanzia suratul Fatiha kisha njoo katika suratul Baqara, utakutana na awwalu nidain min nidaati rrahmani liibadihi, ni aya iliyosema ya ayuhan nas u'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wito wa kwanza wa Allah kwa watu wote ni juu ya kutekeleza na kufanya suala zima la ibada. Allah alipotaka kutuita hakutaka kutuita kama Waislamu au waumini, bali ametuita kwa jina la waja, ya ayuhan nas, enyi watu, ubudu rabbakum, muabudini Mola wenu mlezi, alladhi khalaqakum, ambaye amekuumbeni nyinyi, walladhina min qablikum, na akaumba wale waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun. Aya hii yatoshe kila mmoja wetu kupata mazingatio ya kuwa ibada ndiyo agizo la kwanza la Allah subhanahu wa ta'ala, na ibada ndiyo wito wa kwanza wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na cha kushangaza, baada ya Allah kutuita watu wote pasina kuchagua wala kubagua imani za watu, aqida za watu, dini za watu, amewaita kama muumba na amewaita kama viumbe, akawaambia ya ayuhannas, enyi watu, ubudu rabbakum, muabudini Mola wenu mlezi, Alladhi khalaqakum, ambaye amekuumbeni, walladhina min qablikum, na akaumba wale waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun. Hapa Allah anataka kutufahamisha ya kuwa lengo kuu la kutuumba kwake ni sisi kuja hapa duniani kumwabudia yeye. Lakini cha kushangaza, baada ya kutaja ibada kaja kagusia swala zima la riziki. Aya nambari 22 Al-Baqara hiyo hiyo akasema, alladhi ja'ala lakumul arda firasha, Mola wenu mlezi ambaye ameifanya ardhi hii kuwa kwenu nyinyi kama tandiko, wasamaa binaa, na mbingu akaifanya kuwa ni kama paa kwenu nyinyi, wa anzala minas samai maan, na akawateremshia kutoka mbinguni maji, fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum, kutokana na maji hayo akakupatieni kutoka katika ardhi kitu gani? Matunda mbalimbali, ili yapate kuwa kwenu nyinyi ni riziki. Mmoja ya maulama anasema tukichunguza aya zote zilizozungumzia ibada utakuta zina mahusiano makubwa na suala zima la riziki. Leo sisi sote kinachotuhangaisha duniani ni riziki. Mbio zote ni riziki, na kila mtu anataka apate riziki iliyo njema. Twende katika suratu Dhariyat, katika aya iliyo maarufu, Allah anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba watu na majini isipokuwa waje waniabudie mimi. Sikuumba majini na watu isipokuwa waje waniabudie mimi. Baada ya kumaliza suala zima la riziki, akaja tena akagusia suala zima. Baada ya kuzungumzia suala zima la ibada, akaja akazungumzia suala la riziki, akasema ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun, sihitaji kutoka kwenu riziki wala sihitaji kutoka kwenu mnilishe. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin. Ndugu yangu, ukitaka Allah akupe riziki njema kwa mapana na marefu, bighairi hisab, upate kukaa vizuri na kuishi vizuri, siri ya mafanikio ni kushikamana na ibada. Siri ya mafanikio ya kuwa na riziki nzuri iliyopana pasina hisabu wala ya tabu ni kushikamana na suala zima la riziki. Ushahidi, Allah alipotueleza malengo makuu ya kutuumba, aya ya pili kazungumzia riziki. Nini maana yake? Maana yake anaitaka riziki yake imfikie kwa uwepesi wa hali ya juu, ashikamane na riziki, ashikamane na ibada. Kama hili halikutoshi, twende katika suratu Taha, utashangaa tena kwa mara nyingine. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia mama wa ibada zote, ummul ibadat. Fama hiya ummul ibadat? Ummul ibadat ni mama wa ibada zote, ni as-salah, ni Muislamu kushikamana na sala tano. Allah katika suratu Taha anamwagiza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam awe anawaamrisha watu wake, familia yake kushikamana na suala zima la ibada ya sala tano. Allah anasema wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha, ewe Muhammad, waamrishe watu wako kushikamana na kusimamisha sala tano. Wastabir 'alayha, nawe Muhammad endelea kushikamana na hiyo sala. Anamaliza ibada, yatataraq wa ala janahi sur'ati, katika masala ya riziki anasemaje? La nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Nahitaji kila Muislamu azingatie aya hizi. Amrisha watu wako kushikamana na sala tano, Nawe endelea nayo, hatuhitaji kutoka kwako riziki. Pana mafungamano gani baina ya suala zima la ibada na riziki? Wakasema wanawachuoni, ibada na riziki ni pete na kidole, ni mapacha wawili. Anayetaka riziki yake imjie kwa uwepesi wa hali ya juu ashikamane na suala zima la ibada. Aya tatu hizi Muislamu zikutoshe. Katika kumalizia, tathmini leo yaonyesha idadi ya waswaliji ni ndogo kuliko idadi ya wasioswali. Na leo nataka nikwambie Qur'ani nzima pepo ya Firdaus imetajwa mara mbili tu. Tega sikio. Na Firdaus ndio pepo ya daraja la kwanza. Idha sa'altumullaha aljannata fas'aluhu alfirdausa fa innaha a'la aljinan wa hiya tahta arshi arrahman. Mkimwomba Allah pepo, muombeni pepo ya Firdaus. Firdaus ndio pepo ya daraja la kwanza. Wangapi wanahitaji Firdaus hapa? Allahu akbar, Allahu akbar. Allah turuzuku al-Firdaus al-a'la. Al-Firdaus imetajwa mara mbili tu ndani ya Qur'ani tukufu. Katika suratu Al-Mu'minun imetajwa, kisha Allah anasema Firdaus nitampa kina nani? Qad aflaha al-mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun walladhina hum lizakati fa'ilun walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalika faulaika humul aadun walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun. Takbir. Sura inaanza na swala na inakuja kumalizia katika watu wale waumini waliofaulu mbele ya Allah. Sifa yao ya kwanza inaanza na swala, sifa yao ya mwisho inasema walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, na ni wale ambao wanauhifadhi juu ya sala zao. Nini zawadi yao? Nini zawadi yao? Ulaika humul warithun, hao ndiyo warithi. Madha sayarithuna ya Rab, watarithi nini? Alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun, hao ndio watakaorithi pepo ya Firdaus na watakaa ndani yake milele. Anayetaka pepo ya Firdaus ashikamane na ibada ya sala tano. Alfirdaus mara ya pili imetajwa tena mwishoni mwa Suratul Kahfi, innal ladhina amanu wa amilu salihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula, hakika wale walioamini na wakatenda matendo yaliyo mazuri, hao mafikio yao ni katika pepo ya Firdaus. Ukitaka pepo ya Firdaus lazima uamini imani iliyokamilika na utende matendo yaliyo mazuri na ushikamane na ibada ya sala tano. Na hitimisha nasema, asiye swali hawezi kuingia peponi siku ya Kiyama. Shekhe, acha ukali. Shekhe, punguza kidogo, si maneno yangu. Twende katika Suratul Mudaththir. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kullu nafsin bima kasabat rahina illa ashabal yamin fi jannatin yatasaalun anil mujrimin ma salakakum fi saqar. Jawabu ni nini? Qalu lam naku minal musallin. Aya hii inathibitisha kama hauswali ndugu yangu, haushikamani na mama wa ibada zote, kuingia peponi ni kazi. Namaliza na aya na hadithi. Aya katika suratu Maryam, Allah subhanahu wa ta'ala anasema fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawati fasawfa yalqawna ghayya. Allah anaahidi bonde lililojaa ndani yake uchafu wa watu wa motoni kwa wale ambao watapoteza sala tano. Mwisho kabisa, sala kama mama wa ibada zote ndiyo suali la kwanza ambalo kila mmoja wetu ataulizwa. Awwalu ma yusalu al-abdu yawm al-qiyamati as-salah Suali la kwanza kabisa ambalo mja ataulizwa siku ya Kiyama ni juu ya sala zake. Ikiwa sala zako zimetengamaa, zimekubalika, zikapita, Allah akazipokea, basi matendo yako yote yatapokelewa. Na ikiwa huna sala hata moja, matendo yako yote hayatopokelewa. Ramadhan ni mwezi wa ibada, mchana wake ni kufunga. Man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayefunga Ramadhan kwa kumwamini Allah na kwa kutarajia malipo mema kutoka kwake, huyo atasamehewa makosa yake yote ambayo yamekwisha tangulia. Na Ramadhan usiku wake ni kukesha kwa ajili ya ibada na si kucheza karata, si kucheza dumna, si kucheza pool table, si kuangalia filamu. Ramadhan usiku wake ni qiyamul layl. Man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayesimama katika visimamo mbalimbali vya Ramadhan kwa kumwamini Allah na kutarajia malipo mazuri kutoka kwa Allah, huyo madhambi yake yaliyokwisha tangulia yatakuwa amesamehewa. Baada ya kusema hayo, niseme pale nilipopatia ni taufiki ya Allah, na pale nilipokosea au nikachapia au nikatereza ni ubinadamu. Nitumie fursa hii kuipongeza baraza BAKWATA mkoa chini ya shekhe wetu Sheikh Walid Al-Hadi Umar kwa mkutano huu mzuri kabisa. Allah akubarik na hongera sana. Hakika mkutano ni mzuri na umefana na tuko pamoja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum.